Vijana nchini Kenya wanaendelea kutoa hisia zao kuhusiana na hali ya kisiasa iliyoko nchini, huku wakiendeleza msukumo wao wa maandamano dhidi ya serikali. Wakati hayo yakijiri, baraza jipya la mawaziri tayari limeidhinishwa na mawaziri hao wameapishwa rasmi. Lakini mmoja kati ya mawaziri ambao waligonga vichwa vya habari ni waziri wa madini na uchumi wa bahari na aliyekuwa gavana wa Mombasa, Ali Hassan Joho. Elimu yake na utajiri wake ndio vitu viwili vikuu ambavyo vimesalia kwa vichwa vya watu wengi. Alikiri wazi kwamba alipata alama ya D- katika mtihani wake wa sekondari na sasa yuko na shahada mbili kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Na vile vile yeye ndiye waziri mwenye utajiri mkubwa zaidi kati ya mawaziri wote 20 waliokuwa wameteuliwa na ambao kwa sasa wameapishwa, utajiri wa zaidi ya bilioni 2. Sasa katika makala hii hatuangazii siasa wala utajiri wa mtu yeyote. Tunaangazia kipengele hiki cha elimu na jinsi ambavyo jamii inawachukulia watu ambao wamefeli katika mitihani ya kitaifa. Na kwanza tuanze kusikia kutoka kwa vijana wenyewe ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Wanazungumziaje kuhusiana na swala hili?
So when you look the likes of Joho, being failed in an examination, that intelligence is not measured with education, right? But determination and confidence determined whom he is right now. So to me personally, it also changed my ambition, right? It also, okay, it gives me some confident and positive way to react that I can be a failure sometimes, you understand? But at the end of the run or at the end of the long journey, I can achieve my ambition. Okay, he failed. Okay, basically I was inspired. Okay, he failed in his KCSE, but later he proclaimed himself he's now doing masters, right? And he's a CS. And better is he's going to pass his masters.
Alafu kuna mimi naingia class, nakula vitabu, then tunaenda tunapatana huko mbele kulingana na venye nimejituma, napata kwamba mimi mwenye nimejituma nikiwa class bado tuko huko the same. Mimi hiyo issue naiangalia nasema iko sawa. The world is never fair and we must train ourselves to understand and get that when we are competing there always must be a winner and maybe somebody who learns. That's now the one who has lost.
Sasa pengine utajiuliza, mtu kama vile Joho alipata vipi shahada mbili licha ya kwamba alifeli katika mtihani wake wa sekondari? Kuna mfumo unaitwa bridging, ambapo kama umefeli katika mtihani wa sekondari unaweza ukatumia mfumo huo na kujiunga na chuo kikuu na mwisho kupata shahada. Sasa ili kuelewa jinsi mfumo huu wa bridging unavyofanya kazi katika vyuo mbalimbali nchini Kenya, nimezuru chuo hiki cha Technical University of Mombasa kuzungumza na Chancellor wa chuo hiki, Profesa Leila Abubakar.